Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, tunaendeleza mwendelezo wa kujua tarehe yako ya kuzaliwa na bahati zako. Si maneno yangu, ni maneno ya vitabu. Kuna kitabu kinaitwa Abu Mashar al-Falaki. Kitabu hichi basi kina mambo mengi ndani yake na kimeelezea habari ya sayansi na kinaelezea habari ya binadamu alivyo. Kama unaona sivyo, kama unaona sawa, hebu fuatilia. Kama tarehe imeangukia na inakuhusu tarehe hiyo, basi hebu fuatilia kwa pamoja, tufuatilie halafu tutizame, je, kweli hichi kitabu kinasema kweli ama uongo? Lakini wengi wamefuatilia na imekuwa jambo hili ni la ukweli kabisa. Basi bila kupoteza muda, tunaanza leo tarehe 2. Tulimaliza tarehe 1 mpaka mwezi wa 12. Leo tumeanza tena kwa tarehe 1 hadi mwezi wa 12. Basi ikiwa umezaliwa tarehe 2 mwezi wa kwanza, basi tambua wewe nyota yako itakuwa ni ya Kaa ya Sultani, nyota ya maji, ambayo siku hiyo ringa kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni mafanikio makubwa utayapata. Ikiwa umezaliwa tarehe 2 mwezi wa pili, basi nyota yako ni ya Simba. Nyota yako ni ya Simba, ringa siku hiyo utizame na bahati zako, mambo yako fanya siku hiyo. Ikiwa umezaliwa tarehe 2 mwezi wa tatu, basi jua wewe una nyota ya mashuke. Nyota hiyo ya mashuke kwenye kibahati, basi siku ya Jumatano kuanzia saa 6 hadi jioni, ringa siku hiyo, fanya mambo yako kwa umakini. Ikiwa umezaliwa tarehe 2 mwezi wa 4, basi wewe ni nyota ya Zuhura ambayo ni mizani, nyota ya upepo, inatawala siku ya Ijumaa kuanzia saa 6 5 mpaka jioni. Fanya mambo yako kwa umakini, utizame, utanipa mrejesho mzuri hapa. Ikiwa umezaliwa tarehe 2 mwezi wa 5, basi jua wewe una nyota ya Nge, Akrabu wa Mirihi. Nyota hiyo inatawala siku ya Jumanne kuanzia saa 6 hadi jioni. Fanya mambo yako mazuri, utizame. Ikiwa umezaliwa tarehe 2 mwezi wa tarehe 2 mwezi wa 6, basi jua wewe una nyota ya Kausa Mushtara, inatokana na Dalu Kausa wa Mushtara, na utawala siku ya Alhamisi wakati ya asubuhi kuanzia saa 12 hadi saa 7. Fanya mambo yako, ringa kabisa siku hiyo. Naam, ikiwa umezaliwa tarehe 10 mwezi wa 7, basi itakuwa nyota yako we mbuzi, ringa siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 hadi saa 7 siku hiyo, ringa utizame maslahi yako. Ikiwa umezaliwa tarehe ya 2 mwezi wa 8, basi itakuwa nyota yako Dalu wa Zohali. Dalu wa Zohali ni siku ya Jumamosi vile vile kuanzia saa 6 hadi saa 12 jioni siku hiyo, wewe ringa utizame mafanikio yako. Ikiwa umezaliwa tarehe 2 mwezi wa 12, tarehe 2 mwezi wa 9, tarehe 2 mwezi wa 9, basi wewe itakuwa nyota yako Mushtara, yani Huti wa Mushtara, nyota yako ya samaki ambayo inatawala siku ya Alhamis kuanzia saa 7 hadi saa 12. Siku nzima siku hiyo fanya mambo yako, ringa utizame, utapata maslahi mazuri kupitia siku hiyo, utaleta mrejesho mzuri hapa mbele yangu. Ikiwa umezaliwa tarehe 2 mwezi wa 11, basi jua wewe nyota yako ya ng'ombe ambaye Zuhura, Thuru wa Zuhura, nyota ya udongo huo inatokana na ng'ombe. Siku yako itakuwa siku ya Ijumaa saa 12 hadi saa 7 siku ya Ijumaa, lakini siku nzima wewe ringa, fanya mambo yako. Ikiwa umezaliwa tarehe 2 mwezi wa 12, basi nyota yako itakuwa imeanguka kwenye bahati mapacha siku ya Jumatano asubuhi 12 hadi taimu ya saa 7. Basi fanya mambo yako kwa mtu mwenye nyota mapacha. Na si hivyo tu, ukijikuta bahati yako imeangukia huko, ina maana hata kama una mwanamke ama ni mtu wa kushirikiana kwenye kazi, ana mlango kama huo, na wewe bahati yako imeangukia na nyota kama hiyo, basi ni vizuri kushirikiana na huyo mtu zaidi. Tutafutane kwenye namba zetu tuweze kuwasiliana, tusaidiane. Hii ni sehemu ya pili, kujua tarehe yako ya kuzaliwa, nyota yako ya bahati kupitia tarehe. Tafadhali, una zaidi la kusema, usiseme tu pembeni pembeni. Tafadhali andika comment, unaonaje swala hili? Je, umelifanyia kazi, limekusaidia? Hebu kwanza lifanyie kazi. Baada ya kufanyia kazi, Rejesha mrejesho chini hapo comment kwenye hii video. Vile vile zaidi tunaweza kutafutana nyota 255 776 19 19 42. Maalim Yusuf aka Dr. Nyau, unapatikana Chuini Zanzibar. Basi zaidi tuwasiliane.